Aristote niache. Sawa. I hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu.
Irene anaendesha Range, Wema anatumia Uber, anatumia Bolt. Ni vitu viwili tofauti, hana usafiri.
Una uhakika Wema hana usafiri?
Anatumia usafiri gani? Wewe si mwandishi wa habari, ushaenda kumhoji anaendesha usafiri gani?
Kwani usafiri unaendesha Wema
Ni Uber. Anatumia Uber, ana request. Mwenzia Irene anatumia Range. Anatumia?
Range.
Unaitamka vibaya, inaitwa Range. Sema Range.
Range.
Yes.
Wema anatumia Uber.
Naomba uniache, naomba uniache.
Si ndio hiyo?
Naomba uniache basi.
I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. For life, at least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshawahi kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshawahi kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been.
Miongoni mwa stori ambazo mwana Has_Billion Wema hazipendi ni kumwongelea vibaya, na ni miongoni mwa vitu ambavyo ukihitaji sana kuchukizana na Wema ni pale ambapo unaenda kwenye mitandao ya kijamii na kumsema kwa madhaifu ambayo yeye anayo. By the way, najua mwana Has_Billion wewe ni sehemu ya watu ambao umekuwa ukifuatilia baadhi ya hatua ambazo WemaSepetu amekuwa akizipitia, namna ambavyo aliweza kupitia hatua ya struggle sana, baadaye akakutana na hatua ya mterezo ya mafanikio enzi za uwepo wa kina Kanumba, lakini pia baadaye akaja kupitia matatizo kidogo, ilikuwa ni kwenye issue ya surgery, akaja akapungua akawa mwembamba. After this time kidogo watu tumeshaanza kuzoea na tunaona kwamba ni jambo la kawaida, na tukireflect pia namna ambavyo WemaSepetu alikuwa kipindi cha nyuma, basi watu tunaanza kuona kama ni kawaida. Sasa the big issue ni kwamba Aristote amempiga dongo sana WemaSepetu, akasema WemaSepetu ni mwanamke ambaye tayari amefuria, ameishiwa, mwanamke ambaye hana kitu, yani hana kitu cha kujivunia, kiasi kwamba imefikia hatua mpaka sasa hivi WemaSepetu ni mwanamke wa kutumia Uber, ana request Bolt, sio mtu ambaye amekuwa akiendesha kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, alikuwa na drive. So kumekuwa na maneno kama hayo kwa Aristote ambayo yamekuja kumchoma sana WemaSepetu. This time WemaSepetu ameshindwa kuvumilia, imembidi achukue hiyo video na kuweza kuweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kama ambavyo pia mnaitazama video kupitia hii video, nadhani pia mnaiona pembeni, ambapo humo ndani anasikika Aristote akiwa anampiga majungu WemaSepetu na kusema Wema ni mwanamke ambaye sasa hivi amefulia, hana kitu, hana jambo, hana mshiko, wanasema hana wadhifa kwa jiji la Dar es Salaam. Nadhani wale ambao mnatokea Afrika Mashariki wote, naposema Dar es Salaam inakuwa ni rahisi sana kwa upande wenu kuweza kuelewa. So wanasema kwamba Wema anaishi maisha magumu, wanasema Wema anapitia hali ngumu. Kwa Aristote anakuambia Wema hana kitu tena. Lakini kwa sababu niko na wewe mwana Has_Billion, najua pia na wewe uko pamoja na mimi na unaitazama hii video, of course najua pia utaitazama mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua karibia kila kitu. Mimi ningetamani kwanza, kabla ya kukuacha uweze kutazama kile ambacho kimeongelewa na WemaSepetu, ujue ni nini ambacho WemaSepetu amekiandika, na kwa kile ambacho amekiandika hapa hata wewe mwenyewe pia unaweza ukashangaa. By the way ni kwamba Wema cha kwanza kabisa alijitokeza kwa upande wake akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, labda ni usome kwa ajili yako iweze kuwa rahisi zaidi. Amesema hivi, first of all ameposti kile ambacho Aristote alikuwa amekifanya, na mara baada ya kuweza kukiposti then baadaye akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Anasema, wacha nikuwekee kabisa kwa peji yangu upate kufurahi, maana nimekaa sana mdomoni mwako, yani kutwa huishi kunitaja. Kurequest nako akaandika Sijajua alikuwa anamaanisha nini. Amesema kurequest nako ni ke vile vile kama na kutukanaga na mashabiki pia. Kama nakutanaga na mashabiki pia. Nadhani alikuwa anasema kurequest nako ni okay kama vile vile, maana huwa ninakutanaga na mashabiki pia na nikiwa kwenye Uber pamoja na Bolt. And by the way, miaka miwili sasa sina gari. Mbona maisha ni fresh tu. Mkitembelea nyinyi marenji inatosha Aristote. Sio mbaya. Akaweka emoji ya kushukuru kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho Aristote alikuwa amekiongea. Lakini aliendelea kusema hivi, ifike muda mnipumzishe basi, maana I'm not in competition na mtu yoyote in my life. Niko na dili na wema wangu tu, sijawahi kushindana na mtu and always I stood on my own. Nashukuru. Ni ujumbe ambao umeleta kidogo simanzi kwa mashabiki ndani ya masaa 7. Ujumbe huu una comment zaidi ya 5,093. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wameguswa na kile ambacho WemaSepetu amekiongea. Lakini pia nimejitahidi kuweza kupita kwenye baadhi ya comment kuangalia watu wamesemaje, lakini kabla sijaenda huko ningetamani usikie kile ambacho alikuwa anakizungumza Aristote pamoja na mtangazaji alikuwa anamuuliza.
Akijifichi. Kwa mfano tu, Irene anaendesha Range, Wema anatumia Uber, anatumia Bolt.
Tuisikie yote.
Ni vitu viwili tofauti, hana usafiri.
Una uhakika Wema hana usafiri?
Anatumia usafiri gani? Wewe si mwandishi wa habari, ushaenda kumhoji anaendesha usafiri gani?
Kwani usafiri unaendesha Wema
Ni Uber. Anatumia Uber, ana request. Mwenzia Irene anatumia Range. Anatumia,
Range.
unaitamka vibaya, inaitwa Range. Sema Range.
Range.
Yes.
Wema anatumia Uber.
Naomba uniache, naomba uniache.
Si ndio hiyo?
Naomba uniache.
Una uhakika gani akaunti ya Wema haina pesa kihivyo?
Kipato huwa hakijifichi. Kipato huwa hakijifichi. Kwa mfano tu, Irene anaendesha Range, Wema anatumia Uber, anatumia Bolt. Ni vitu viwili tofauti, hana usafiri.
Una uhakika Wema hana usafiri?
Anatumia usafiri gani? Wewe si mwandishi wa habari, ushaenda kumhoji anaendesha usafiri gani?
Ni balaa.
Kwani usafiri unaendesha Wema
Ni Uber. Anatumia Uber, ana request. Mwenzia Irene anatumia Range. Anatumia,
Range.
unaitamka vibaya, inaitwa Range. Sema Range.
Range.
Yes.
Wema anatumia Uber.
Bwana Has_Billion huyo ni Aristote. Sasa hii kauli ni kauli ambayo imemuumiza sana WemaSepetu na amepost kwenye akaunti yake ya Instagram, akawa amekuja kushare na sisi akazungumzia hii hali ambayo kwa upande wake hajapendezwa nayo kabisa, yani hajafurahishwa kabisa na kile ambacho alikuwa amekifanya Aristote. Mimi nimeipata pia nikasema Bwana Has_Billion pia hana budi kuweza kutambua, lakini pia naweza nikakupitisha kwenye baadhi ya comment za watu. Najua utakuwa hauzisomi, lakini nikupitishe kwenye baadhi ya comment tu, ziko zaidi ya 5,000 Comment ambayo nimeipata ya kwanza ni kutoka kwa manager wa WemaSepetu anaitwa Martin Kadinda. Martin amekuja akaandika ujumbe huu kwa ajili ya Wema, alisema tulishakubaliana hupaswi kujibizana. Your peace of mind is key of everything. Uko happy kuliko miaka yote tuliyowahi kukufahamu na kukujua ni kwa sababu hujaruhusu media na watu kujua about you. Please baki kwenye mstari, haya mengine haya kuhusu love. Akaweka emoji ya love kuonesha kwamba ana ukaribu wa aina gani na Wema. So ikawa ni moja kati ya sehemu pia kuweza kumwambia Wema aachane na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na namna ambavyo pia watu wameweza kuyazungumza. Kuna mtu ambaye anaitwa Yogo Bix amekuja akamtaga Aristote akasema, Aristote tusikuone Singida. I don't know why. Lakini pia nimeipata comment ya Petit Man wa Kuache, amereact kuonesha ni kwa namna gani ambavyo hajapendezeshwa kabisa kabisa, yani hajapenda kile ambacho amekifanya Aristote. Ameweka emoji za kulia akasema da, Inaumiza sana. Nimepata airtime ya kuweza kusoma komenti nyingine ya Harisa_mzee. Amekuja akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: natamani wajue jamani, Wema yupo vizuri sana, sisi majirani zake wa Mbweni tunamuona, ila ameachana na ubisho wa kitoto. Wema mwaya, tulia hivyo hivyo, wasikujue tena. Huyu ni jirani yake ambaye anaishi naye maeneo ya Mbweni na anazungumzia kile ambacho anakiona kwa WemaSepetu. Kwa upande wake amezungumza kwamba Wema tayari maisha yake yako vizuri, sema ameachana na mambo ya media. Of course nadhani pia mnafahamu ya kwamba Wema haonekani sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ambacho amejaliwa ni kupendwa. Huyu mwanamke mrembo huyu anapendwa kuliko kawaida. Ukipita kwenye social media platforms unakuta sana mara nyingi wanaandika stories zake, lakini yeye haandiki stories zao, hahusiani na wao. 24/7 yuko pale kuendesha maisha yake. Na hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa WemaSepetu amemjibu Aristote mara baada ya Aristote kuweza kuongea kwamba Wema hana lolote lile ambalo anajivunia by this time around. Yapi ni maoni yako mwana Has_Billion? Niambia kwa njia ya comment na mimi nita join na wewe kwa kile ambacho utakuwa umekizungumza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.